Kupitia 255 Gospel TV. Karibu sana tuweze kuungana kwa siku ya leo tena. Karibu kwenye simulizi za Biblia, na siku hii leo katika simulizi za Biblia tunamtazama Yuda Iskariote. Ni mtu ambaye anaonekana alifanya jambo kubwa na zito ambalo lisingetegemea kufanywa na yeye ambaye alikuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Yuda Iskariote, likitajwa jina lake ni usaliti tu. Twende pamoja kujua zaidi kuhusu mtume huyu wa Yesu. Yuda Iskariote kwa kawaida anakumbukwa kwa jambo moja, kumsaliti Yesu. Alikuwa mmoja wa wanafunzi 12 ambao waliishi na Yesu na kumfuata kwa miaka 3. Alishuhudia huduma ya Yesu, mafundisho yake na miujiza yake mingi sana. Alikuwa mweka hazina wa kundi na akatumia nafasi hii kuaminika kuiba kutoka kwenye rasilimali yao. Unapata katika kitabu cha Yohana 12 na mstari ni ule wa 6. Yuda lilikuwa jina lililojulikana sana enzi hizo, na kuna Yuda wengine kadhaa ambao walitajwa katika Agano Jipya. Mmoja wa wanafunzi wengine alikuwa anaitwa Yuda. Inapatikana katika kitabu cha Yohana 14 mstari ni ule wa 22, na hivyo alikuwa mmoja wa ndugu wa Yesu. Marko 6 mstari wa 3. Ili kutofautisha, unasoma kitabu cha Yohana 6 mstari wa 71 na Yohana 13 mstari wa 26 zinamrejelea msalitiwa wa Kristo kama Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Wasomi wana maoni kadhaa jinsi ambavyo alipewa jina hilo. Dhana moja inasemekana kwamba Iskariote inarejelea Keriothi, eneo au mji huko Yudea. Wazo jingine ni kwamba linamaanisha Sikarii, kikosi cha wauaji waasi wa Kiyahudi. Kulihusisha na Sikarii kinaruhusu dhanio za kuvutia juu ya nia ya Yuda kumsaliti Yesu, lakini ukweli ni kwamba alifanya uamuzi wa kumsaliti Yesu. Utasoma Luka 22 mstari ni wa 48. Bado unasalia vile vile. Jina la Iskariote ni la muhimu, ikiwa bila sababu yoyote, kwa hiyo inaondoa shaka yoyote kuhusu ni Yuda ambaye anazungumziwa hapa. Hapa kuna baadhi ya mambo tunapata kutoka kwa mistari muhimu juu ya Yuda na usaliti wake. Kwa Yuda fedha ilikuwa ni ya maana. Kama imekwisha elezwa tayari, alikuwa mwizi kulingana na Mathayo 26 mstari wa 14 na wa 15. Makuhani wakuu walimlipa sarafu za fedha 30 ili amsaliti Bwana. Yesu alijua tangu mwanzo kile ambacho Yuda Iskariote angekifanya. Yesu alimwambia mwanafunzi wake, "Je, mimi sikuwachagua ninyi tena shara na mmoja wenu ni Shetani?" Utasoma Yohana 6 mstari wa 70. Na katika chakula cha jioni Yesu alitabiri kusalitiwa kwake na kumtambua msaliti. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge akalitoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Tutapata pia katika Yohana 13 mstari wa 26. Yesu alisema kwamba Yuda Iskariote hakuwa mtakatifu, yaani hakuwa amejaziliwa tena na hakuwa amesamehewa dhambi zake. Tutasoma Yohana 13 mstari wa 10 na wa 11. Kwa kweli Yuda alitiwa nguvuni kufanya yale aliyotenda na shetani mwenyewe. Na baada ya hilo tonge, shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Tutasoma Yohana 13 mstari wa 27. Wanafunzi wengine hawakuwa na dokezo lolote kwamba Yuda Iskariote alikuwa na mawazo ya udanganyifu. Wakati Yesu alitaja msaliti katikati yao, wanafunzi wengine walionyesha shaka na kuuliza, ni nani miongoni mwao angekuwa si mwaminifu? Tusoma Yohana 13 mstari wa 22. Hakuna mtu aliyemshuku Yuda. Alikuwa mmoja wa wale 12 aliyeaminika sana. Hata wakati Yesu alimwambia Yuda, uyatendayo yatende upesi, Yohana 13:27, na Yuda aliondoka kwenye mlo wa mwisho. Wengine waliokuwa wamekaa mezani walidhani Yuda alikuwa ametumwa kununua chakula kingine zaidi au kwenda kutoa msaada. Mistari ya 28 pamoja na 29 katika kitabu cha Yohana 13. Yuda Iskariote alimsaliti Bwana kwa busu kikamilifu, ujanja wake wa dhati. Luka 22:47 na 48. Baada ya kutenda tendo la kustaajabisha, Yuda alijuta, akawarudishia wakuu na makuhani na wale wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Mathayo 27 mstari wa 3. Lakini tunajifunza kwamba majuto siyo sawa na toba. Badala ya kurekebisha au kutafuta msamaha, akaondoka, akaenda akajinyonga. Mathayo 27 mstari wa 5. Yuda Iskariote alitimiza unabii wa Zaburi 41 mstari wa 9. Msiri wangu tena niliyemtumainia, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tazama Yohana 13 mstari wa 18.
Hata hivyo, Yuda alikuwa bado anawajibika kwa matendo yake. Yesu alisema, mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Mathayo 26 mstari wa 24. Leo tuweke nukta hapa kwa Yuda. Siku nyingine tutaendelea kwa undani zaidi kuhusu Yuda kutoka hapa katika Simulizi za Biblia. Tafadhali like na subscribe, lakini pia share na watu wengine wazidi kujifunza kupitia 255 Gospel TV. Mimi naitwa Edita Mloli.